Leo tunakuletea stori ya El Chapo au maarufu Guzman, muuzaji maarufu wa madawa ya kulevya ambaye ametoroka jela mara kadhaa. Hivi ndivyo El Chapo alivyotoroka jela kwa mara ya pili. Tunakuletea stori hii ya El Chapo au kwa jina Guzman ambaye anafahamika kwa jina la utani El Chapo, likiwa na maana mfupi. Guzman alikulia kwenye familia ya kimaskini kwenye jimbo la milima la Sinaloa, eneo maarufu kwa kilimo cha bangi na wanakotoka wahalifu wengi wa magenge ya kihalifu nchini Mexico. Kiu ya El Chapo ya kufanya vurugu na kuendesha mambo ya kibabe kulimfanya kupata cheo cha lieutenant kwenye genge la Sinaloa. Aliwahi kukamatwa kwa mara ya kwanza nchini Guatemala na kuhukumiwa kifungo cha miaka 20 jela kwa makosa ya rushwa, kula njama na kusafirisha dawa za kulevya. Ikumbuke kwamba El Chapo au Guzman ni maarufu kwa uuzaji wa madawa ya kulevya na kumiliki genge ambalo lenyewe linajihusisha na uuzaji wa madawa ya kulevya. Kwa mujibu wa maofisa wa polisi wa Mexico waliofanyia uchunguzi wa kutoroka kwake kwa mara hiyo ya kwanza mwaka 2001, kwa miaka 8 Guzman aliendelea kusaidia kuendesha genge hilo akiwa gerezani. Chumba chake kilikuwa na runinga na alichagua chakula anachotaka kula badala ya kula cha wafungwa wote. Kwa miaka zaidi ya 13 alioishi mafichoni baada ya kutoroka jela kwa mara ya kwanza. Ikumbuke kuwa ametoroka jela mara mbili. Aliendelea kuitesa serikali huku akipata taarifa za maendeleo ya kusakwa kwake kutoka kwa watoa taarifa wake, yani informers, kutoka ndani ya vyombo vya ulinzi na usalama. Guzman, kiongozi wa genge hatari la wauza madawa kulevya lililokuwa likijulikana kwa jina la Sinaloa, alianza kujijenga na kujimalisha taratibu na kwa uhakika mpaka kufikia hatua ya kuendesha genge kubwa la usambazaji na uuzaji wa madawa ya kulevya na hatimaye kuwa mmiliki wa biashara kubwa kabisa duniani ya dawa za kulevya ambazo zina uwezo wa kusafisha zaidi ya robo za dawa ya kulevya zinazoingizwa nchini Marekani. Aliwahi kuandikwa na jarida maarufu kabisa duniani, yaani gazeti au jarida la Forbes, kwenye orodha ya mabilionea ambao wanaongoza, lakini ni mmiliki wa genge la usambazaji wa madawa ya kulevya ijulikanalo kama Sinaloa. Baada ya kifo cha Osama bin Laden hapo mwaka 2011, Guzman au El Chapo aliongoza kwa kuwa mtuhumiwa namba 1 anayetafutwa kwa udi na uvumba duniani kote na hasa na serikali ya Marekani na Mexico ambazo zenyewe ziliweza kutangaza dau kubwa la milioni 7 kwa atakayepata au kutoa taarifa za aliko El Chapo au Guzman. Serikali ya Pena Nieto ilimkamata mara ya pili katika mwaka 2014. Baada ya kukamatwa kwa mara ya pili, maafisa wa Mexico walikataa kumpeleka kushtakiwa Marekani kwa madai kwamba hakuna namna anaweza kutoroka tena katika gereza. Ikumbukwe alishawahi kukamatwa mara ya kwanza mwaka 2001. Katika mahojiano yaliwahi kufanywa na kituo cha runinga cha Univision, Rais Pena Nieto aliwahi kusema kutoroka kwa mara nyingine kwa Guzman litakuwa tukio la kujutia sana lisilosameheka kwa serikali kushindwa kuchukua hatua za tahadhari kuhakikisha kwamba kilichotokea wakati ule mwaka 2001 kutoka chini ya ulinzi mkali hakitajirudia tena katika gereza alilokuwemo El Chapo. Namna alivyotoroka gerezani El Chapo ama Guzman. Guzman alitoroka kwa mara ya pili mnamo Julai tarehe 11, 2015 saa 2 kamili usiku kwa saa za huko Mexico, ambapo alikuwa akipatiwa vipimo vya tiba vya kawaida. Baada ya hapo alikwenda bafuni ambako hakuna kamera za usalama, alikokaa muda mrefu bila kutokea. Walinzi wake walianza kumfuatilia baada ya kupata wasiwasi na kukuta shimo la inchi 20 ndani ya bafu likielekea chini ya ardhi. Njia ya ovyo iliyopita kwenye shamba la ngano inayoelekea kwenye jengo ambayo inasemekana mhalifu huyo wa kimataifa ndipo alipoibukia kutoka kwenye njia ya chini ya ardhi iliyozungukwa na chini ya ardhi.
Ilizungukwa na maofisa wa polisi, lakini hawakuweza kupata chochote kutoka kwenye jengo hilo. Majirani wanasema kulikuwa na mfugaji mmoja anaishi kwenye jengo hilo ambaye hawakujishughulisha naye mpaka karibuni eneo hilo lilipoanza kuwa na shughuli nyingi. Mwezi uliopita tulianza kuona harakati nyingi, gari aina ya pickup na magari mengine ya kifahari yalikuwa yanapishana kwenda kwenye nyumba hiyo, lakini hatuwezi kushuku chochote, anasema Maria Ortiz, jirani wa nyumba hiyo ambako ndiko anasemekana El Chapo au Guzman aliweza kutorokea. Haikushangaza wengi kwa Guzman kutumia njia ya chini ya ardhi kutoroka, kwani anafahamika kwa kutumia njia hizo kusafirisha dawa za kulevya kuvuka mpaka wa Mexico na Marekani. Njia nyingi za chini ya ardhi anafanya kazi zake kama alivyotumia kutoroka. Zinakuwa na umeme na njia ya reli ambazo hutumia kusafirisha dawa hizo. Baadhi ya raia wa Mexico walikuwa wakifanyiana mzaha kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter kwa maarufu kwa sasa X kwamba njia hizo za chini ya ardhi ni moja ya miundombinu bora kabisa kuwahi kujengwa nchini humo, kwamba wahandisi wake ni bora zaidi, anasema Benitez. Alinusurika kukamatwa mwaka 2012 kwenye hoteli ya kifahari ya Los Guapos. Aliweza kutoroka dakika chache kabla maofisa wa serikali hawajavamia hoteli hiyo. Majuma kadhaa kuelekea kukamatwa kwake mwaka 2014 huko Mazatlan, alikuwa amekwepa mitego mingi na uvamizi kwenye nyumba alizokuwa anahifadhiwa, safe houses, kwenye mji mkuu wa jimbo la Sinaloa wa Culiacan, akiwachanganya polisi kupitia mtandao wa njia za chini ya ardhi na kupitia mifereji ya jiji. Huyo ni El Chapo au Guzman. Tumekuandikia patuani ya historia yake katika makala hii ambayo imesomwa katika lugha.